Nani sasa kamkimbia mwenzake? Huyu anasema umekimbia, huyu anasema amekimbia.
Yanga ametukimbia,
Kivipi?
wametuzuia kuingia uwanjani, makomando wao. Kisa wanaogopa mbuzi. Waambie wewe unaogopa mbuzi, mtu anaingia na mbuzi. Wewe ungesubiri kama ile ziko ziangalia au mbuzi mnaosema kuna mbuzi na au mashehe mafupi wafupi, muwaone mpate ushahidi. Sisi ushahidi tunao, umeona clip zilizoangalia. Msafara wa basi la Simba linakuja uwanjani, trafiki wanaongoza, inafika mbele gari ya polisi na broko. Unasikia hakuna kuingia uwanjani. Tukafuata kanuni na sheria inavyosema, tukaandika barua viongozi wetu, maamuzi waliotoa tukafikiana nayo. TFF ikaahirisha mpira, ikasema umeahirishwa. Ajabu saa 9 wanaingiza gari uwanjani, basi uwanjani. Sasa kati ya wao nani alivunja sheria? Sisi tunaenda mazoezini tunazuiwa. Wao mechi imeahirishwa wanaingia uwanjani. Unaona utopola wao walivyo.
Katika kifungu cha kanuni ambacho mlikitumia haikupi haki ya kutopeleka timu uwanjani ama ya kugomea mechi. Na katika barua ambayo mliachia katika usiku wa kuamkia tarehe 8 mlitishia kutoshiriki katika mchezo wa tarehe 8.
Barua uliiona tuliyoitoa, barua tuliandika barua kweli, tulisusia mechi ya tarehe 8 kutokana na kwamba kanuni inanipa hiyo haki.
Lakini kanuni haikupi haki hiyo.
Kwa nini wanizuie? Kwa nini wanizuie? Kanuni sinasema. Unajua shida sisi siasa ndio imeharibu mpira wetu. Watu siasa ndio imeharibu mpira, lakini kama ndio maana ikawepo kanuni na sheria. Kama ingekuwepo kanuni na sheria, kama ingekuwa watu kwa matakwa ya watu tu wanataka, hata Mama Samia asingekuwa rais, lakini kanuni na sheria ndio imemweka pale kwamba John Pombe Magufuli rais wetu wa Jamhuri ya Muungano baada ya kufariki, anayetakiwa awe rais ni makamu wa rais. Lakini watu wanasema kwa nini tuongozwe na mama? Kanuni inamweka pale. Ina maana yule angekuwa sio makamu wa rais asingekuwepo pale Mama Samia. Lakini kwa vile alikuwa makamu wa rais, lazima kanuni ikambeba ikamweka pale. Kanuni sasa hiyo sio sheria, kanuni. Kwa hiyo sisi tunazingatia kanuni yetu walivyotuambia kwamba tuweze kufanya mazoezi. Hatukuwa na sababu. Fitness ya wachezaji kawa iko chini, anaingia mchezaji pale. Unaona hawa leo hawa nani Coastal Union. Sasa hivi sio wako uwanjani wanafanya mazoezi, wanataka kesho wanamtaka Yanga. Na sisi tunachomuomba Coastal, tunamwombea pamoja na kwamba Yanga ni adui wetu, lakini tunamwombea mfunge Coastal ili tukutane naye hapa, sisi tumemkimbia. Maana akipigwa kesho atakuwa dhaifu. Tunamtaka sisi kwamba kesho ashinde mechi yake, alafu tukutane naye kwenye hefu hapa tumpige na klabu bingwa tukimbie. Pamoja kwamba ametishia kwamba eti anajitoa kwenye achezi dabi tena. Kanuni gani, nchi gani utapewa? Alafu unasema unataka pointi 3. Wewe kamisa kuingia uwanjani, refa kuingia uwanjani. Hizo pointi 3 unazipata kanuni gani? Kanuni inasema kama kuna mpira usingeahirishwa, na maana refa na kamisa wangekuwa uwanjani.
Mazoea ambayo tumejiwekea ya kutumia busara zaidi na kuacha kanuni ndio yametufikisha hapa.
Haya mazoea ya kutozingatia kanuni na sheria ndio yametufikisha hapa. Mechi yetu ya kwanza tumekwenda Mwanza. Mkuu wa mkoa wa Mwanza, mshabiki wa Yanga, wakazuia wachezaji wetu wasiingie kufanya mazoezi. Bahati nzuri walikuwa kwenye vyumbani, sio nje, wakazuiwa, lakini wakaenda. Haya, kwa hiyo unakuta yale mazoea ndio yametufikisha hapa. Sasa ndio tumeonyesha kwamba haya mazoea yatatupeleka pabaya. Bora sasa tutoe sheria zifuate mkondo wake, ndio haya maamuzi tuliyoyatoa. Sasa hivi unaona mpaka hata TFF wameamka, kumbe vitu hivi tulikuwa tunavichukulia mazoea. Mazoea ndio yametufikisha hapa. Matokeo yake Simba na Yanga ndio timu za Tanzania. Ukisikia leo Simba na Yanga hazipo, mmoja ameshuka, ligi hamna Tanzania.
Na sakata hili linaiweka wapi sura ya mpira wa Tanzania?
Limetufedhesha mno, limeleta sura mbaya mno.
Na unaona soka letu likielekea wapi?
Soka letu leo ukitangaza kwamba tuna ligi bora 5 Afrika sisi, dabi 5. Hii imevunja rekodi mbaya mno. Na hii yote imeletwa, uwezo ukawa wewe mtu mmoja unafadhili timu 6, timu 8, GSM, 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 GSM. Hii ndio inaita dhana ile. Hata kama ulikuwa na nia nzuri, watu wanajua kwamba huyo kuna pointi zake pale za kuchukua. Kwa hiyo tunaomba kanuni mpya ziwekwe sasa hivi kwamba kama timu haina mfadhili ikashindwa kujiendesha, basi tuwe bora tuendeshe ligi timu 5 au 6, lakini zinaleta ushindani. Ndio maana ukitaka kuangalia kwamba TFF hata upangaji wa ratiba haziendi urafiki. Simba na Yanga waje kupangwa mechi ya saa 8 ikacheza saa 8. Sio Simba sio Yanga tangu ligi ianze, mwandishi wa habari. Hakuna timu imecheza saa 8. Saa 8 atapelekwa Mtibwa, saa 8 atapelekwa Pamba, saa 8. Wapelekeni nao saa 8. Kama hakuna washabiki, hakuna washabiki. Ndio kanuni ifuatwe, sheria. Kwamba Simba imeangukiwa mechi icheze saa 8, icheze saa 8, Yanga imeangukiwa mechi icheze saa 8, icheze saa 8. Lakini wao kwa vile majiant wa Tanzania Simba na Yanga wanajipangia wao ratiba. Simba unataka ucheze saa ngapi? Saa 8, saa 10. Yanga unataka ucheze saa ngapi? Saa 1. Sasa mnawaangalia wengine walalao, ya wewe Mtibwa cheza saa 8. Bwana amna cheza saa 8. Hapana. Kwa hiyo kanuni na sheria zibadilike ili mkondo ufuate sheria yake. Sababu najua kwamba sisi hatutegemei kutegemea Simba na Yanga Tunajua ligi ikiwa bora, yoyote atakayechukua kombe basi awe mwanaume, ilete ushindani, lakini sio ligi ya kupanga matokeo. Wewe uliona Singida hapa juzi wakati wanacheza na Yanga, yaani wachezaji wamekaa benchi karibu mwaka mzima anapangwa tu.
Sasa si mipango ya mwalimu, kuna shida gani?
Hapana, hakuna mipango ya mwalimu. Ndio haya inayosema. Haya yatokee. Hizi filigusi.
Mwalimu anapanga kutokana na anaangalia hali ya kikosi chake katika uwanja wa mazoezi, huenda aliona wachezaji na uchovu, wache niwapumzishe kuelekea mechi inayofuata, niweke timu nyingine.
Sasa wewe angalia ukitaka kuangalia.
Kwani mchezaji anaposajiliwa kazi yake si kwenda kuipambania klabu, na kila mchezaji si ana haki ya kucheza katika klabu. Kuna shida gani mwalimu akaamua kutumia wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi katika mchezo mwingine, akawapa nao nafasi ya kucheza,
Sasa mchezaji unaweza ukakuta kwamba hana mwezi mzima mazoezi alafu unakwenda kumpanga.
lakini ni mchezaji wa timu husika?
Ni wa timu husika, lakini unaangalia tu kwamba kitu gani kinachoangaliwa. Alafu kitu kingine ambacho naiponde,
Mbona leo mwalimu Prado amefanya rotation katika mechi dhidi ya TMA na timu imepata matokeo,
timu yetu imepata matokeo sababu sisi tuna kikosi kipana.
na wao wana kikosi kipana.
Wana kikosi kipana, tunaangalia tu.